Wa kuipigania ndoto yako. Jikubali kwamba unaweza kuwa yule ambaye unataka. Tuko hapa na Rodrick Nabe ambaye ni mzungumzaji na mhamasishaji wa maisha.
Ndoto ni kitu kikubwa. Wahenga wanasema huwezi kumla ng'ombe mzima mzima. Kwa hiyo lazima uikatekate katika vipande vidogo ambavyo sasa tunaviita malengo. Na katika kutimiza hayo malengo huwezi kuyatimiza mengine peke yako. Kuna malengo ambayo yatakuhitaji uwe na wataalamu, kuna malengo yatakuhitaji uwe na marafiki ambao tunaweza tukawaita accountability partners, watu ambao wanakuwajibisha kufika pale ambapo unataka kufika. Kuna mazingira ni muhimu sana. Samaki ukimtoa kwenye maji hawezi kuogelea vizuri. Kwa hiyo na wewe tafuta mazingira yako ambayo yanakusukuma kwenye ndoto yako. Kuna mazingira mengine ukiyang'ang'ania au kuna watu fulani ukiwang'ang'ania ni ngumu sana. Lakini pia kuna tabia nyingine ukizing'ang'ania ni ngumu sana kufikia ndoto zako. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo at least tukiweza kuvifanya, vunja vunja hiyo ndoto katika malengo kwamba kwa mwaka huu nataka nifanye nini, baada ya miaka 3 nataka nifike wapi, miaka 5 nifike wapi.
Ndio.
Lakini pia na wewe jiangalie, kujenga uwezo wa kufika kule unakotaka. Kama ni kuwa rubani au kuwa mwanasheria, lazima nisome Kiingereza, nisome sijui hesabu, nisome nini na nini. Hivi ambavyo unatakiwa uvifanye ndio vitakufikisha.
Sasa nimepata shauku ulivyosema kwamba kuna tabia ukizing'ang'ania, nimekoti hapo, zitakufanya usitimize ndoto zako.
Yes. Tabia ya kuahirisha kwamba nitafanya, yani anaona kwamba nitafanya katika wakati uja. Ben Paul amesema anza Sasa.
Sasa.
Yes. Kwa hiyo procrastination, nitafanya kesho, nitaenda kujisajili kwenye chuo cha manesi mwakani. Mtoto wangu akimaliza darasa la 7, mtoto akimaliza darasa la 7 anaingia form 1.
Biashara nitafungua mwezi ujao.
Akimaliza form 1, biashara nitafungua mwezi. Anza sasa. Ni kutokuthubutu, uoga, na pia kujilinganisha na watu wengine kwamba fulani ye yuko vizuri, mimi kweli nitaweza. Fulani ametoka kwenye familia hii, fulani amesoma. Usijilinganishe kwa sababu gani? Hujui wewe njia yako, hujui Mungu amekupangia nini. Watu ambao hawachukui hatua ya kwanza ni ngumu sana kuchukua hatua ya pili.
Tueleze huduma bora kwa mteja ni kitu gani?
Asante sana MC Ndimbo. Katika biashara yoyote, moja ya maeneo ambayo yanasaidia sana kwanza kutengeneza brandi nzuri.
Naam.
Kwa sababu huduma kwa mteja sio pale tu unapokutana naye kumuuzia. Yaani kabla hujakutana naye, vitu gani ambavyo unakuwa unaanza kuwasiliana naye, unamuonyesha. Ukikutana naye wakati unamuuzia na baada ya kumuuzia, huduma kwa wateja kote kote inahusika.
Naam.
Ni hali ya kumfanya mteja ajisikie amani kwanza kukutana na wewe, lakini aone kwamba umemjali na inamfanya aweze kurudi tena kwako. Kama tunavyosema huduma kwa wateja. Mteja ni mfalme. Kila siku tunasema hivyo. Lakini watu wengine wanaichukulia tu poa. Mteja ni mfalme, mfalme akishapata hela yake sio mfalme tena. Anasahau kwamba huyu mteja ana wafalme wengine nyuma yake. Kwa hiyo huduma kwa wateja inamfanya mfanyabiashara aweze kukumbukwa vizuri na yule mteja. Na hapo ndo biashara nyingi hapo zinapokosea. Na tukizungumzia huduma kwa wateja, kuna levels za huduma kwa wateja. Unajua Kiswahili mara nyingi kinakuwa na misamiati midogo, lakini unakuta kwa Kiingereza anayokuambia customer experience tofauti na customer care au customer service. Kwa hiyo kuna hizo levels ambazo mfanyabiashara au mjasiriamali anatakiwa amhudumie mteja mpaka ajisikie kwamba kwa kweli nataka nirudi tena. Hiyo ndio huduma kwa wateja kwa lugha rahisi.
Ya vitu ambavyo vinakatisha ndoto ni mazingira.
Mimi nikikuwa nataka kuwa daktari wa macho.
Mimi ndoto yangu ninataka nije kuwa padri.
Mimi kimsingi ndoto yangu ni kuwa injinia wa barabara.
Nilikuwa na ndoto ya utume, ya utume wa kukomboa ulimwengu, kutoa watu kwenye tabu, kuwafikisha watu kwenye mikono ya Mungu. Hiyo ni ndoto yangu ambayo ndio nilikuwa ipo ndani ya maisha yangu, ndo nayoitegemea na ndo nipo ninapoelekea. Na mpaka sasa hivi kipaji changu kipo vizuri, Na uwezo wa kusimama na kuongea neno la Mungu likasimama. Hii nashona viatu. Ndoto yangu mimi imenikuta hapa kwenye viatu nikiwa nashona viatu.
Ndoto zangu nikati niko mdogo nilikuwa natamani kuwa fundi magari, lakini ndoto hizo hazikutimia malengo. Kwa hiyo hivi sasa mimi ni fundi seremala, nafanya kazi za kutengeneza furniture.
Katika maisha yangu ya utoto nitamani vitu vingi, kwanza ikiwemo ufundi na shughuli mbalimbali, labda uwekezaji upande wa kilimo, kwa sababu nilizaliwa katika vijiji. Sasa baadaye nikajikuta nimeangukia kwenye ufundi. Ni mazingira ambayo nilikuwa naishi na mzee wangu.
Nitamani kuwa mwanasheria, ila kwa bahati mbaya haikuweza kuwa hivyo kutokana labda na changamoto za kifamilia. Nilishindwa kuendelea na masomo nilivyohitimu form 4. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni fundi furniture, najishughulisha na furniture na maisha yangu yanaenda kutokana na shughuli hizi za furniture.
Ndoto zangu zilikuwa nije kuwa nesi, yaani niwe hata nahudumia wagonjwa angalau hata kama sijafikia level kubwa. Sema ndo kote huko sikufika, ndo nimefikia hapa katika kazi yangu ya finishing. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunifikisha huko.
Inaweza ikawa mazingira ya kifedha, tumesikia hapo wazazi hawakuweza labda kumsomesha. Inaweza ikawa yuko kwenye mazingira ambayo hayampi rasilimali za ndoto yake kustawi. Mfano yuko kijijini, hakuna studio, anataka kuwa mwanamuziki, hiyo inatokea. Lakini pia inaweza ikawa mazingira mtu ana ndoto ya kuwa mchezaji wa mpira, lakini akapata labda ajali, akaparalyze. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kitu kama hicho kinabadilisha ndoto yako. Ukifanya kitu na ukaweka nguvu yako, ile energy unayoituma kwenye jamii au kwenye dunia, mpaka shetani anafika wakati anasema jamani, huyu tumwache tumwache aendelee na ndoto yake.
kabisa, Shetani mwenyewe anasema da, tumeshindwa.
Usitegemee kwamba kila mmoja ataelewa ndoto yako. Yaani hiyo sahau kabisa. Na inawezekana hata mama yako ndo akawa mtu wa kwanza kukuambia yani hapo umepotea, au baba yako kabisa, au mume wako au mke wako ndo akakwambia yani hiki kitu hakiwezekani, kwa sababu the way unavyokiona wewe ni tofauti na wao wanavyokiona. Wanaanza sasa kuona yale matunda yanaanza kutokea. Wanasema huyu jamani namjua huyu, tumesoma wote
Wanaweza kujileta tena.
Tena namba yake ninayo. Baada ya muda sasa wanakuja sasa kwako kukiri kwa bwana, na mimi naomba unifundishe. Lakini ukishikilia hicho kitu sasa, changamoto ni pale ambapo unakata tamaa. The moment ukikata tamaa, maana yake huo muda wote ulioutumia umeenda bure. Mara nyingi mimi nawashauri vijana kwamba as long as bado uko kwenye nyumba ya baba na mama, lazima wasikilize. Lakini hiyo haikunyimi muda na kuweka jitihada kwenye kile unachokipenda. Kwa hiyo wazazi watakwambia usome udaktari, weka jitihada, weka nguvu yote kwenye kusoma udaktari, lakini wakati unasoma udaktari, wewe unapenda biashara, tenga muda wako wa kufanya biashara, wa kujifunza biashara. Kwa hiyo by the time utamaliza udaktari, inawezekana ukaendelea kufanya udaktari, lakini ndani yake ukawa daktari ambaye ni mfanya biashara. Kwa hiyo wasibweteke kwamba ngoja nifanye hiki cha baba na mama, alafu yeye hana ridhiko, hana ile self satisfaction. Kwa sababu ukifanya kitu ambacho hukipendi, ndio maana tunakutana na walimu ambao wanachapa watoto mpaka mtoto anatoka alama. Yaani hapendi watoto. Kwa sababu gani? Alilazimishwa kufanya kile kitu, hana passion, hana shauku kwenye eneo hili. Kwa hiyo asome hicho ambacho wazazi wanamuelekeza. Kwa sababu gani? Kwa wakati huo yeye ni tegemezi.
Yeah.
Yuko kwenye level ya kutegemea wazazi. Atakapotoka kwenye himaya yao, sasa hapo yeye atafanya cha kwake anachokitaka. Lakini at the moment yeye afanye kile ambacho wazazi wana.
Wazazi wanamshauri.
Ukiamini katika jambo lishikilie. Makelele yanaweza kuwa mengi, kukatishwa tamaa kunaweza kuwa kwingi, lakini mwisho wa siku lazima itokee kwako. Ndoto inaotwa, ndoto inaisha.
Kwa hiyo ukiota ndoto yako, iishi ndoto yako. Kuishi ndoto yako ni pamoja na kuhakikisha kwamba unafanya kila iwezekanalo ndoto yako iweze kutimia. Haiwezi ukawa unatamani kuwa mchezaji mkubwa kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi na hujawahi kujaribu hata kupiga dandana hata siku moja. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiwa na ndoto lazima uishi ndoto yako kwa vitendo.
Lakini jambo la pili, mwanzoni tukiwa wadogo kuna mazingira ambayo tunakulia. Unakuta huko nyumbani kuna vitu ambavyo unaviona, ile exposure, unaona baba ni daktari, mama ni mwalimu. Kwa hiyo na wewe kuna namna fulani yale mazingira yanakupeleka kwenye kitu ambacho unakiona kila siku. So kadri tunavyokuwa tunakuwa exposed kwenye mazingira tofauti. Inawezekana mwingine akasafiri akaenda nje ya nchi, inawezekana ukaenda ukasoma chuo kikuu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulikuwa huvioni. Ndio maana kuna mwingine zamani alikuwa anasema mimi nataka kuwa daktari, lakini leo hii ni graphic designer. Kwamba alikutana na fani ya graphic designing ukubwani, labda chuoni au sehemu nyingine, akagundua kwamba hiki kitu pia na mimi niko vizuri kwenye.
Mimi ni mzuri kwenye hilo eneo.
Kwa hiyo hizo ni sababu mbili kwa nini mara nyingi ndoto zinahama. Watu wakikuona nasema yani wewe unaweza mimi kuna watu wengine wananiambia wewe utakuwa mchungaji mzuri. Lakini mimi sijioni kwa upande huo.
Kama mchungaji.
Kwa hiyo wao wanatuona kwa macho yao, lakini sisi ndo tunajijua, kwa sababu sisi ndo tunajua tunachotaka, tunachoweza, kinachotupa ridhiko la moyo. Kwa hiyo hata wazazi wengine wanawalazimisha watoto soma hiki, fanya hiki, lakini ndani yake yeye mtoto anajua anachotaka. Kuna bwana mmoja wazazi walimlazimisha akasoma udaktari kabisa. Kwa hiyo alivyo graduate, siku ya kugraduate ya kuhitimu, akachukua kile cheti, wazazi wake wako pale, akawapelekea. Akamwambia jamani, nimemaliza kozi yenu.
Sasa naanza ya kwangu.
Sasa hivi naanza vya kwangu.
Nabe, wapo watu ambao ukiwauliza anaweza akakwambia mimi hata sijui kama nina ndoto ama nina ndoto gani.
Yeah.
Unatambua vipi ndoto yako?
Swali la muhimu sana hili. Kwamba nikiondoka duniani, na wote tutaondoka, nikiondoka duniani nataka nikumbukwe kama nani? Ukianza kujiuliza hilo swali mara kwa mara kila siku, utaanza kutengeneza sasa ndoto yako. Unataka kuwa mtu wa aina gani? Unataka kuacha alama gani kwenye dunia hii? Utaanza kutengeneza sasa statement au kitu ambacho kinaweza kikakuelezea. Hiyo ndo utaanza kujenga ndoto yako. Jambo la kwanza, kuna takwimu nyingi sana zinafanyika na wazungu wao wanatuzidi kwenye takwimu. Kwa hiyo kuna chuo kimoja kule nchini Marekani walifanya survey, wakagundua kwamba mtoto anapoanza kutembea au anapoanza kuongea mpaka anafikisha miaka 7, watu kwenye mazingira yake wanamkataza kufanya vitu zaidi ya mara 40,000. Wanamwambia acha, uwezi, usiguse, yani zaidi ya mara 40,000. Lakini wanaomwambia ndio ni mara 5,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukakuta 40,000 ukitoa 5,000 maana yake kuna deficit kama ya mara 35,000 tunaambiwa hapana. Mazingira, watu, sijui shuleni, kila sehemu. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza au ni sababu ya kwanza kwa nini mwanzoni mtu anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, alafu baadaye unakuja kumkuta yeye ni secretary au yeye ni mtangazaji. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo hapana, hapana, ukigusa hapa hapana, ukigusa hapa.
Rodrick Nabe ni moja kati ya wahamasishaji mashuhuri ambao wamekuwa wakizungumza na makundi mbalimbali, vijana, watoto, wanawake na makundi mengine yote katika jamii kwamba kuna mambo ambayo pengine unaweza ukadhani hayawezekani lakini inawezekana. Rodrick Nabe, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa na wewe kwenye matangazo yetu.
Na mimi nashukuru sana kuwepo.
Naam. Na kama tulivyowaambia mtazamaji kwamba tutawasikia pia baadhi ya watu ambao tunaamini kwamba wamekuwa waki-inspire, Hamasisha kwa namna ambavyo wamefikia katika hatua fulani katika nyanja mbalimbali. Wapo wasanii, wanasiasa, wafanya biashara mashuhuri na wengine.
Tunapozungumzia dream au ndoto kama ulivyosema, sio ile ambayo wakati tumelala. Leo tunazungumzia hii ambayo inakunyima usingizi. Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa nasema ukiona ndege unasema hiyo ya kwangu.
Yeah.
Sijui gari zuri, hiyo la kwangu. Lakini hata darasani tunaulizwa kwamba ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wengine wanasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwanasheria. Hizo zote ni ndoto. Ndoto ni kitu ambacho unakitaka kwenye maisha yako, kipo mbele in the future, wakati ujao, lakini ni kikubwa, ni dude kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo linakunyima usingizi. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuunganisha ndoto na malengo, kwa sababu hapo ndo watu wengi wanapokosea.
Ndio.
Anasema yani hiki kitu nakifikiria sana kinaninyima usingizi, lakini miaka imepita sijakitekeleza au sijakipata, kwa sababu ameshindwa kutofautisha ndoto na malengo. Kwa hiyo ndoto ni kile ambacho unakitaka katika maisha yako. Unaweza ukawa unataka kuwa mwanamuziki maarufu, unataka kuwa public speaker, unataka kuwa mtangazaji.
Yeah.
Sasa hiyo ni ndoto.
Ndio.
Sasa kufikia kwenye ile ndoto ndo sasa hizo hatua hatua ambazo tunaziita malengo.